The Playlist.
Hatari sana, hadi maji anakopa jamaa.
Msosi wa kengele.
Msosi wa kengele. Alright. Boys and girls, ladies and gentlemen, hii ngoma ni ya Lulu Diva, ushaisikia, nimesha introduce. By the way, Lulu Diva yuko hapa. Anabidi tuchane kuhusiana na ngoma yake, then mastori kibao yaendelee na Diamond Platnumz kwenye show la Kibabe The Playlist. Ngoma ya Utamu inahusiana na nini?
Ngoma ya Utamu inahusiana na maisha halisi kabisa ambayo tunaishi mtaani. Ukiangalia unaweza ukawa kwenye mahusiano yako, lakini kuna watu wanaongeaongea, kuna watu waloambea, wanataka kuwachonganisha. Kwa hiyo ndo unawachana kwa design kama hiyo.
Hadi maji anakopa.
Yeah, afu msosi wa kengele, yani unakuta watu wengi sana wanaongeaongeaga sana.
Hatari sana.
Yani ukiwakuta, yani ukiwaanza kuwaangalia na kuwatafakari, yani they are nothing, yani hawana kitu cha maana, lakini wao ndo wa kwanza kuongea.
Hii imetokana na maisha ambayo umekutana nayo kitambo mpaka ukaamua kuiweka kwenye ngoma au ni aje?
Ni maisha ambayo tunaishi obviously, yani mtaani hapo, na mimi mwenyewe pia niko katika hiyo cycle kwamba kitaani wanavyoongea hivyo, na kuna wengine pia.
Inakusumbua, inakukata hiyo kuona watu wanakuongelea and stuff like that.
Yeah, sometimes inakata, sometimes unachukulia ni poa, lakini unaweza ukaletewa habari au ukaongelewa kitu ambacho hata mwenyewe ukifahamu, so that lazima kikukate kitu kama hicho.
Yeah, mwanzoni video zako kubwa zile umekuwa ukifanyia South Africa, hii umefanyia hapa nyumbani. Yule Serengeti Boy ndo amekuwa anasimamia show.
Hapana, sio kweli. Hii nimefanyia Bongo, na pia sio kwamba kila nyimbo lazima nifanyie South Africa, no. Huwa unaangalia na content ya wimbo. Wimbo kama inahitaji kwenda kufanyia kule, utaenda kufanyia, lakini hii wimbo wangu kabisa ulikuwa content yake inahusu kabisa maadhi ya kibongo. Yeah.
Sawa, kitu kizuri sana.
Yeah.
Mwanzoni wakati unaingia umefanya kazi na Barnaba kama sehemu ya msanii kukusaidia kwenye uandishi pamoja na Belle 9.
Yeah.
Lakini tena nikasikia story umeamsha nao wote wawili, utamu wako haujawahi kuacha hawa jamaa wawili salama.
Nani?
Kati ya hao wawili nani unampenda sana?
Nani?
Belle 9 na Barnaba.
Wote ni washikaji zangu. Yeah, ni washikaji zangu ambao tunafanya kazi, ni kama kaka zangu katika game, wameanza muda mrefu. Kwa hiyo hata sometimes huwa napata ushauri kutoka kwao.
Yeah, mwanzoni wakati nakufahamu ulikuwepo unafanya kazi pale Samaki Samaki, au sio?
Yeah.
Then ukatoka kule ukaja kama video queen, umetoka kama video queen umekuja kwenye mziki.
Yeah.
Niambie transformation kutoka Samaki Samaki kwa unahudumia kuja kwenye video queen mpaka kwenye mziki.
Kwanza nilikuwa sifanyi Samaki Samaki, ilikuwa ni restaurant moja pale Mlimani ambayo ilikuwa karibu na Samaki Samaki. Kitu kingine ni kwamba nachukulia kwamba ni hustler. Siku zote mtu ambaye mwenye mafanikio lazima awe na storia yake katika harakati alizopita. Kwa hiyo mimi sichukuli kwamba it's a bad thing, lakini nachukulia kwamba ni msichana ambaye nilikuwa nahangaika na hustle mpaka leo hii nimefika hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na bado naendelea kuhustle katika muziki.
I like that.
Yeah.
Sawa, ngoma yako ndio hapa tumetoka kuisikia Utamu. Anything you wanna share kwa mafans?
Kwa mafans naweza kuambia kwamba nawapenda sana, waendelee kumsupport Lulu Diva, waendelee ku request ngoma zangu. Napatikana Instagram, Lulu Diva TZ.
Yeah.
Wanaweza kwenda kuangalia video yangu mpya ya Utamu, inapatikana YouTube, wakasubscribe Lulu Diva.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sawa, wish you lucky na kutakia kila la heri Lulu Diva. Anything pia baadaye ukiona chochote dondoka, sawa.
Okay, asante sana.
Alright, boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe Lil Ommy kwenye show la Kibabe The Playlist. Umeshasikia ngoma ya Utamu Lulu Diva, tumeanza nayo kama ngoma ya kwanza. Leo we are about to make another history kwenye show la Kibabe The Playlist. Nakumbuka mwaka jana tulivyofanya. So leo tunaenda kuitengeneza tena historia nyingine, sawa? Niko na Wasafi in the house, niko na Diamond Platnumz, niko na Mkubwa Fella, niko na Salam, niko na Mwarabu Fighter, Ricardo, Lukamba. Crew iko ya kutosha, sawa. Right about now, back to back, ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja, na leo ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja ni kutoka kwa Diamond Platnumz. I Miss You pamoja na Fire. It's fire baby.
The Playlist.